Mambo vipi? Naitwa Swahili the Traveller. Nipo Coco Beach. Waonyeshe watu. Nipo Coco Beach. Leo nimekuja kuwaonyesha jinsi ya kuogelea, lakini tutaingia kwenye maji kidogo. Kama huja subscribe, tafadhali subscribe. Nimekuja Coco Beach nikuonyeshe eneo ambapo watu wengi sana wanapenda kuja kwa ajili ya kuja na familia kuenjoy. Mara nyingi eneo hili ukija siku za sikukuu ni eneo ambapo kunakuwa kuna watu wengi sana, kama ambavyo unaweza kuona upande ule kuna watu wengi sana yani wanakuja maeneo haya. Sasa niko zangu Coco Beach hapa, nimekuja kutazama watu ambapo wanaenjoy hapa. Na mimi nimekuja kuogelea kidogo. Nataka nikuonyeshe mazingira ya Coco Beach na uone watu ambapo wamejaa eneo hili. Kama ukiangalia kule mbele watu ni wengi sana, hata upande wa kule pia kuna watu wengi sana yani. Na watu wengine wako kwenye maji kama hivi. Watu wamekuja na kamera zao wanapiga picha, wanaenjoy. Kama huja subscribe, naomba usubscribe kwenye YouTube channel yangu hapo chini hapo. Pia weka like yako. Niko zangu Coco Beach hapa. Nimekuja kuenjoy kidogo na kuogelea, na wewe uweze kuenjoy kutazama video hii leo, uweze kuona watu ambao wanaenjoy. Mimi naitwa Swahili the Traveller. Usisahau kuni follow kwenye mitandao ya kijamii, natumia Swahili Travel 25, Swahili Travel 25. Kama unavyoona dada zetu wanapendeza. Pia juu kuna maeneo yenye viti huko, unaweza ukakaa ukaagiza kinywaji au chakula akakuletea. Lakini huku kwenye ufukwe unaweza ukaja pia na kinywaji chako ukakaa eneo kama hili chini hapo ukaenjoy. Pia Masai wapo nao wamekuja beach kidogo kula upepo. Umeona Wamasai nyuma hapo? Nao wapo hapo wamekuja kula upepo. Jamani, alipiga kanzu hapo. Inabidi niilipe. Inabidi niilipe.
Unachukua video kumbe?
Wewe nishikie mwanangu. Jamaa kanikuta kipindi ambacho nimestaafu kucheza mpira.
Kameramani wangu jamani. Pamoja. Tuendelea kwenda, nimecheza kidogo mpira japo jamaa kanikuta kipindi ambacho nimestaafu kucheza mpira. Ningemuonyesha matobo manini. Wengine wanacheza hapa. Akwaje Masai? Good, na umekuja kuogelea? Wewe unalinda watu tu. Masai anaogopa maji huyu. Huyu Masai anaogopa maji. Nakwaje huko? Naona kule kuna watu wengi sana kule. Huku kuna watu wengi zaidi kwenye maji kuliko sehemu nyingine naona. Wow. Hatari sana. Wow. Woo. Hii Coco Beach ni eneo maarufu sana kwa hapa jijini Dar es Salaam kwa sababu ni eneo ambalo 80% ya wakazi wa Dar es Salaam wanalijua na wengi wameshakuja eneo hili. Maana yake hakuna mtu ambaye hajawahi kuja. Wataanzia hapa ndio wataenda kwenye mabichi mengine. Kwa mfano mabichi za Kigamboni au Msasani, Kawe Beach na maeneo mengine kule. Lakini hii ndio beach ambayo ni maarufu kwa jiji la Dar es Salaam. Watu wengi wanapenda sana kuja hapa. Ukitaka kuenjoy kuona idadi ya watu ni kubwa sana, uje sikukuu. Kuna watu wengi sana. Leo unavyoona ni wachache. Yaani hapa ni nadhani naweza nikasema robo kwenye 100 basi ni asilimia labda 30. Sasa fikiria hiyo 100% inakuwaje? Hizi gap zinakuwa hakuna hizi. Huku kote kunakuwa kumejaa watu huku kote mpaka huku baharini huku kunakuwa kumejaa watu. Na kukumbusha kama huja subscribe, tafadhali subscribe, niunge mkono. Leo niko zangu Coco Beach na enjoy. Pia weka like yako, ni wapi unataka niende, nitakwenda kwa ajili yako. Naona washikaji wanakula upepo. Inakuwaje huko? Kinachonifurahisha Wamasai wako wengi hapa, lakini hawaingii kwenye maji. Hawa hapa. Mimi naingia kwenye maji hapa, tukutane kwenye maji. Naingia zangu kwenye maji hapa. Ngoja nijaribu na mimi kama anaweza nikavuka nikatokea upande wa Kigamboni. Naomba nikufundishe kuogelea. Au nijifanye beach boy niingie na mtoto wa watu kwenye maji. Nataka niende Nazama chini ya maji sasa. Watu wanaelea tu hapa. Ogelea. Sema huko chini kuna miba huko. Inaniumiza. Sasa naogopa kuogelea bila boya huyo. Hakina shida kwenye maji. Kuna miba kama yote huko. Umeona waoga hawa hapa. Inakuwaje? Mbona unaogopa maji wewe? Mambo. Mbona unaogopa maji? Huko chini kuna miba sana huko. Inanichoma. Mbona mnaondoka sasa? Watu kama wote kwenye maji. Unaogopa mwanangu kuogelea bila boya? Sisi anaogopa kuogelea bila boya, umeona? Good. Eneo hili kuna watu wengi sana kama ambavyo unaona huko. Kuna watu kama wote huko mpaka kule juu kule. Huku ndo kwenyewe.
Nakwaje watu? Hivi mmeshtuka mpaka sasa hivi hamna Masai mmoja kwenye maji? Na wako nje ya kibao. Haujashtuka? Hii kamera hii. Kamera hii mwanangu inaonekana. Inakuwaje? Au tazama huko. Ubaki sehemu salama hapo. Sio kazama. Inakuwaje? Ngoja jaribu kuzama kina hiki hapa. Hapa angalau kurefu hapa. Hapa parefu kidogo. Hamna miiba kama kule ambapo nilikuwa mwanzo kule. Kule kwa kuna miiba sana kule. Nilikuwa kule. Waoga wako wengi, si umeona mwingine huyu? Muoga. Anatumia boya. Mwanangu Msimbazi nini? Msimbazi nini? Nijua mashabiki wa Simba leo wamo kwenye maji.
Tupo.
Kumbe mshabiki Ajax.
Eh?
Hii Ajax.
Kwa sisi natubidi tu tuvae kwanza Ajax. Tuangalie msimu mpya.
Maana jezi zao hazijatoka bado. Jezi zenu hazijatoka.
Tunawekeza wekeza kwanza. Nyinyi mumalize kuuza zenu za bei nafuu.
Ngoja tuuze kwanza. Jezi zetu bei ghali bwana.
Bei ghali wapi?
40 sio mchezo.
Mnabebea kwenye mifuko.
Nakwaje? Baba amemshika mama, anahakikisha ulinzi upo. Mimi sina la ziada kutokea Coco Beach, naamini umeenjoy video ya leo. Kama huja subscribe, tafadhali subscribe. Tutakutana kwenye video nyingine ambayo nitaifanya. Tuendelee kusapotiana, follow kwenye mitandao ya kijamii, napatikana kama Swahili the Traveller 25. Watu wanaendelea kuenjoy maji.